Mstari wa 22, kwa muda dunia idumupo, wakati wa kupanda na wa kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wa masika, mchana na usiku kamwe havitakoma.
As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease.
Amen.
Okay. Ecclesiastes chapter 3 verse 1.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Tusome kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Alafu mwingine atafungua First Chronicles chapter 12 verse 32.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Mhubiri 3 tusome mstari wa kwanza. Kuna wakati wa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo, chini na mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati
Nataka tu hiyo ya kwanza.
wa kwanza.
Rudia tena.
Kuna wakati wa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu.
Sijui kama umepata hiyo point vizuri. Eh? Rudia tena.
Wacha nirudie, kitabu ni cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Ecclesiastes. Kuna wakati wa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu.
There is a time for everything and a season for every activity under the sun. So it is God who allows seasons in this life.
Kwa hivyo ni Mungu huwa anaruhusu majira katika maisha haya.
Sometimes God can allow a season
Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu majira
to take place in your life with a purpose.
itendeke kwa maisha yako akiwa na kusudi.
Sometimes someone can become disobedient and rebellious.
Wakati mwingine mtu aweza kosa kutii na kuasi.
What God will do, He will allow a season which is not favorable to that person
Kila Mungu atafanya, ataruhusu majira ambayo si ya kufurahisha huyo mtu,
with an intention of dealing with that person so that that person will go back to God.
akiwa na kusudi ya kukabiliana na huyo mtu, ndio huyo mtu amrudie Mungu.
And let's read First Chronicles chapter 12 verse 32.
Tusome Mambo ya Nyakati,
Wa kwanza
Mambo ya Nyakati wa kwanza
12:32.
12:32. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12, tusome mstari wa 32. Watu wa Isakari waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya walikuwa wakuu 200 pamoja na jamaa zao wote chini ya uongozi wao.
And the sons of Issachar, they knew the times and seasons,
Watu wa Isakari walifahamu majira na wakati
and they understood what they were supposed to do.
na wakaelewa kile wanahitajika kufanya.
And this is where we have a problem.
Na hapa ndipo tuko na shida.
Understanding times and seasons
Kuelewa wakati na majira ni shida.
is a problem. Sometimes we don't understand the times and seasons.
Wakati mwingine hatuelewi majira na wakati.
God allows certain seasons into our lives, but we fail to comprehend.
Mungu anaruhusu majira fulani kwa maisha yetu, lakini tunakosa kuelewa, tunakosa kufahamu kile Mungu anataka kufanya
We fail to understand what God is after in your life and also in my life.
kwa maisha yako na maisha.
And the sons of Issachar, they understood the times and seasons.
Na wana wa Isakari wakaelewa wakati na majira, sio tu kuelewa,
Not only understanding, but they understood the times and seasons
wakafahamu wakati Kuna pingamizi.
When God wants to show you the way, follow me, to show you the way, to show you the way, there is a resistance during that particular time, during that particular season.
Mungu akitaka kukuonyesha njia, kukuonyesha njia, kukuonyesha njia, kuna pingamizi wakati ule, wakati majira yale haujaweza kuelewa
You are not able to understand what you are supposed to do.
kile unahitajika kufanya.
And the children of Issachar, they understood the times and seasons.
Na wana wa Isakari walielewa wakati na majira,
Not only understanding the times and seasons, but what they were supposed to do.
sio tu kuelewa wakati na majira, kile walihitajika kufanya.
Seasons will come and go.
Majira yatakuja na yaende.
No season will be permanent in this life.
Hakuna majira itakuwa ya kudumu kwa maisha.
You can either prolong your season.
Ni wewe tu utaruhusu majira yako yaendelee.
You can either prolong your season or shorten your season by the way you react, by the way you obey, by the way you respond to that season.
Waweza endeleza majira yako ama ufupishe majira yako kwa njia ile utafanya, kwa njia ile utatii, kwa njia utatii kwa hiyo majira.
You can either prolong it or shorten it.
Waweza iendeleza ama uifupishe.
And that's why I pray you and me, we shall cooperate.
Na ndiposa naomba wewe nami tutashirikiana, tutashirikiana na wewe nami tutashirikiana na Mungu, tutafanya kazi na Mungu ndio uelewe kile Mungu anataka katika hayo majira, kile Mungu anataka
We shall cooperate with God. You and me, we shall cooperate with God. We shall work out with God in order to understand what God wants in that particular season, of what God wants during that particular time.
wakati huo.
Seasons, they are not permanent, but when they come, they come with a reason.
Majira si ya kudumu, lakini yakija yanakuja na sababu.
There is a time to be born and also a time to die.
Kuna wakati utazaliwa, wakati pia wa kukufa.
There is a time to be born and a time to go to school.
Kuna wakati kuzaliwa na wakati wa kufa.
To go to school.
Kwenda shuleni, baada ya hapo unaoa, unaolewa.
After that, you marry or you get married. That is a season which is unavoidable.
Hayo ni majira ambayo hauwezi ukaizuilia.
Some seasons in this life, they are not avoidable.
Majira mengine katika maisha haya hauwezi ukayazuilia, ni lazima kwako kupitia hayo majira.
It is a must for you to pass through that season. Death is a must.
Kifo ni lazima uzaliwe, ni hivyo tu, ni majira.
To be born, the same thing. It is a season. And how are you benefiting?
Na ukifaidika,
How are you benefiting from that season you are in now?
je, unafaidikaje kutokana na hayo majira ile uko sasa?
Maybe you don't have a job.
Pengine hauna kazi, ni majira, siyo ya kudumu.
It is a season. It is not permanent. How are you reacting?
Je, unatenda aje?
Some of us, we tend to become bitter towards God.
Wengine wetu tunakuwa na machungu kwa Mungu,
We tend to what? To curse God.
tunamlaani Mungu,
We tend to complain.
tunalalamika,
We tend to develop bitterness towards God.
tunakuwa na machungu kwa Mungu.
It is a season.
Ni majira,
There is a season of lack.
kuna majira ya kukosa.
I passed through that season and it was not good.
Nilipitia hayo majira na hayakuwa mazuri, ilikuwa majira ya kukosa.
It was a season of lack. I slept hungry.
Nililala bila chakula, sio mara moja, sio mara mbili.
Not once, not twice. It was like an order, the order of the day.
Ilikuwa kama mpangilio wa siku.
Failing to have to get house rent.
Kukosa hata nyumba ya pesa ya kulipa nyumba ilikuwa majira pia
It was also a season to me
Ya kukosa fedha.
I am standing here as an oracle of God.
Nasimama hapa kama nabii wa Mungu, natangaza maisha yako, natangazia maisha yako, hayo majira inafika mwisho.
I declare for your life. I declare for your life that season, it is coming to an end. I am speaking to every season over your life which is working against your life.
Nanena kwa kila majira juu ya maisha yako ambayo inafanya kinyume maisha yako.
I stand here as I speak to every season rising against your life.
Inasimama hapa nikinena kwa kila majira ambayo inainuka kinyume na maisha yako, natangaza si ya kudumu, inafika mwisho.
I declare it is not permanent. It is coming to an end. That sickness, that failure, that sickness, that failure, that lack, it is coming to an end.
Hiyo magonjwa, hiyo kukosa, hiyo magonjwa, hiyo kutofaulu ama kukosa inafika mwisho.
No